Ulaya watu wamoja wanaikamata kama vile kitu kia ajabu sana, yaani wamoja wanakamata kama vile paradiso ya duniani, un petit paradis terrestre. Na kwa wale wanaoikamata hivyo, naweza nikasema mimi binafsi Ulaya ya mtu, nikisema Ulaya yaani nasema Europa, Amerika, Oceania, Asia, Australia, mambo kama vile. Lakini Ulaya najua ni Europa, bara la Europa. Na Ulaya ya mtu, mimi naweza nikasema ya kuwa ni mahali popote ambapo mtu anaishi, ni nchi yoyote ile ambapo mtu anaishi kwa amani, kwa furaha, katika kumwamini Mungu na kumwogopa. Ile njoo ndaweza sema Ulaya. Sababu kuna watu wengi ambao wanatetemeka wanaposikia hey, ndaenda Bulaya, ndaenda Poto, mikili, yani wanakuwa ajabu, na wengine wanabadilika, wengine wanapanda kiburi, wengine majivuno, wengine yani sijui. Nitafuta kukutoa hiyo mawazo yako. Na hata watu ambao wamoja ambao wamekuwa Ulaya wanakuwa wanaonesha kama vile wako mahali pa ajabu sana. Hapana, sio hivyo. Ulaya kuko mambo mengi ya ajabu ya kutisha, na hata mwingine ungemwambia anaweza hata kubali. Maana kuko mtu mwingine aliniambia kama mama, na sisi tuko tunapenda twende Ulaya, twende tuonje manjonjo, tuonje ile raha yenye iko kule. Nikamwambia kuko wamoja wenye uko Ulaya wangetamani warudi Afrika, warudi kwao. Ase, juu lishakafika ndio maana unasema vile. Nikasema basi Mungu akufungulie mlango, maana kuambiliwa kuna uongo. Siseme kama ni vibaya kwenda Ulaya. Mungu akikufungulia ile mlango ni kumshukuru kama ni Mungu. Na kama ni Mungu amefungua, wakati unafika Ulaya uzae matunda. Usimsahau huu Mungu aliyekutuma huko. Sababu wamoja Ulaya imegeuka kaburi ya imani. Watu wengi wanakufa kiimani, wamemsahau Mungu sababu ya shughuli nyingi, mambo mengi, mambo mengi. Mara wanawaza wana pesa na kumbe hakuna. Hizi pesa kwanza hazikwake pesa za kweli kweli, ni pesa zingine ziziko vitu mingi mingi. Sitaingia mule sana kusema mambo hayo. Na watu ambao wamebaki mjini, wanabaki kwetu, tuseme mjini, lakini wanabaki tuseme nyumbani, wasikuwa wanalaumu sana watu ambao wametoka wameenda nje. Oh, hawatutumiake hivi, oh, hawafanyake hivi. Hapana, sababu huku kuko marealite, kuko vitu vya mingi vyenye hata wangekuelezea huwezi ukakubali. Kwa hiyo tusilaumiane na tusitishiane, lakini tuchukuliane. Yule ambaye ana moyo wa kusaidia mwingine anamsaidia. Na wewe ndugu yangu ambaye umebaki kwetu, uchukulie waliotoka na kuwaombea. Zaidi ya yote, upendo udumu. Upendo. Sababu mara ulikuwa unawaza Ulaya ni nafasi ya ajabu, lakini unaweza ukasema kama vile mwandishi mmoja, kama écrivain mmoja, sikumbuki ni nani, sikumbuki kama Rale, kama nani, sikumbuki. Alipofika Paris akasema, ah, c'est ça Paris. Akaishiwa, akashangaa. Tusitishane, tusitishwe na mapicha kwanza. Picha za mingi zimoja watu wanatumiana, zimoja ni mafiltre. Donc wanajipendezesha ndani ya simu wala ndani ya nani. Na kuna wengine wako hivyo. Yaani vitu ya mingi ni vya kutisha tisha tu, lakini mimi nawasihi sana, mtulizane ndugu zangu ambao mara mnatetemeka kabisa, mko natetemekea kwenda Ulaya. Mumuombe Mungu awasaidie muzae matunda mahali mlipo, na akiwafungulia mlango wa kwenda muende, na wengine wasilaumiane, sababu tuko tunaona wamoja wanasema eti wanatoka huku wanaenda nyumbani, wanakuja wanapewa masumu, Mambo ya wivu, ya chuki, ya fitina inaanza kuingia. Oh, ule mtoto wake alishakaenda nje, ule alishakaenda nje. Nje hakuna kitu. Kwa ukijenga mazingira yako kwenye uko, utakuwa salama hata kushinda mara mtu mwenye iko nje. Wangapi wako nyumbani wanashinda waliotoka? Mungu atubariki waliotoka na waliobaki. Tujiunge kwa kamba tu ya upendo, na kila tunachokifanya kwa neno, kwa tendo, tumrudishie Mungu utukufu. Naamini unanisikiliza ndugu zangu, nilipenda tu kuwahimiza kwa hilo. Mungu awabariki. Ni mchakazi wa Bwana Mama Mireille Mitamba. Asante.